For the public consumption. Gentleman is here.
Black people happy for down for. I don't hear none of them who was at Diddy toasting with that champagne every year, having speeches with me. Ain't nobody speak up for this man or nothing.
As soon as they say something,
When you're on top of the world, it's a celebration. When you're on the bottom, it's a denialation.
bro, same old you see going up, you gonna see coming down.
All the motherfuckers all with them suits on, with their cups up. Ain't nobody said nothing.
They ain't, fool. Man, as soon as they say something, they in the crosshair, fool.
Boy, this world, boy, this world, boy.
As soon as they say something.
This world, boy.
So you was around Diddy too. They gonna
That's why you ain't gonna see too many around me who was around me before I went to jail. You don't see too many around me. Cause them me like Diddy people.
Sauti hiyo unaoisikia hapo ni ya rapa mkongwe kutokea nchini Marekani anaitwa Boosie Badazz, ambaye siku ya jana aliamua kwenda live Instagram na kuelezea situation ambavyo imechukua nafasi kumhusisha Diddy na kile ambacho kinamwandama tangu wiki kuvamiwa kwenye mijengo yake, kufanya ukaguzi na maafisa usalama kuondoka na vitu muhimu kwenye mijengo ya Diddy huko Florida pamoja na Miami. Sasa Boosie hapo amesikia akisema kuwa wapo wapi wale watu ni washikaji wa Diddy ambao walikuwa wakivibe naye, yani wakila happy kwenye parties ambazo walikuwa wakizihost kila mwaka, na kwenye picha mbalimbali ambazo watu wameweza kureflect ni watu kama Jay-Z, Meek Mill, DJ Khaled, Kevin Hart na wengine ambao mara kadhaa walikuwa wakionekana kwenye parties kubwa ambazo zilikuwa zikifanyika kwa state zikimjumuisha Puff Daddy. Basi ufahamu tu familia hiyo pia lazima ilikuwa ihusu. Sasa katika hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, Boosie ameweza kuuliza kuwa kwa nini marafiki hao ambao walikuwa kila happy katika moment ambazo ni positive kwa sasa wamemkalia kimya rafiki yao, yani kuonekana tu kuzungumza kwa namna yote kama sehemu ya kumdefend ama kuonesha kuwa wapo katika upande wake katika moment hii ambayo ni mbaya katika maisha yake, why wamekaa kimya? Na akaendelea kwa kusema kuwa sasa unaweza ukaona kabisa katika kipindi ambacho unaonekana kuwa juu, yani it's all about love, kuna watu wana show love katika moment ambazo wote mnafurahia kwa pamoja, lakini pale ambapo unapatwa na matatizo basi unaweza kufahamu kabisa sasa ni watu gani walikuwa katika upande wako. Na yeye pia kama kujitolea mfano wa kuwa kuna kipindi ambacho alipatwa na matatizo na kwenda jela, lakini kuna ambao walimtenga na kuna ambao pia walionekana kuwa katika side yake. Sasa ukiachana kitu hicho kuweza kuchukua nafasi, siku jana nilikupatia taarifa kumhusisha rapa Diddy kujitokeza, yani kuonekana hadharani akiwa na watoto wake mapacha ambao aliwatoa out kwenda kwenye uwanja wa golf kuenjoy takriban masaa mawili, na ilikuwa ni kwa mara yake ya kwanza kufanya hivyo tangu siku ya Jumatatu msala umeibukia wa maofisa usalama kuvamia mijengo yake na kufanya ukaguzi. And haijaishia hapo, hizi ni video pamoja na picha ambazo zimemuonesha rapper Diddy akiwa huko Miami, ambapo kuna baadhi ya marafiki zake sasa waliamua kumtembelea kama unavyo katika picha hii pamoja na hizi video hapo, ambaye anaonekana ni Watson Fit, huyu jamani mwigizaji lakini pia motivation speaker. Na sio hivyo tu, kuna huyu jamaa anaitwa Stevie J, ni DJ na pia mtayarishaji mkubwa wa kimuziki kwa huko stage. So hao ni watu wawili maarufu ambao wameweza kuonekana katika video hii wakiwa na Diddy wakionekana kuwa na furaha kubwa sana. Yani na hisi ni katika sehemu tu ya kumfariji rapper Diddy katika hii moment ambayo anaandamwa na makubwa sana. So ni moja ya video ambayo imeonyesha wazi kuwa Diddy anajaribu kupambana, like kuonesha kuwa yuko strong licha kuwa bado kuna mengi makubwa ambayo tutegemea yatatokea siku za hivi karibuni. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.